Club watoa rai kwa viongozi wajao. Jeshi la Israeli limedhibiti mpaka unaokatisha kuingia Rafah kati ya Gaza na Misri. Habari za wakati huu mtazamaji wa UoI Digital popote pale ulipo, karibu tena katika taarifa ya habari na utakuwa nami msomaji wako Heri Eli. Karibu. Viongozi wa Press Club wanaomaliza muda wao wametoa rai kwa viongozi wapya wanaotarajia kuanza hivi karibuni, wakiwaasa kuwatumikia wanafunzi kwa ufanisi na uweredi. Na Mnyaki Elias ana undani wa taarifa hii.
Akizungumza na waandishi wa habari kupitia UoI Digital, mwenyekiti anayemaliza muda wake Ali Kyando ameeleza furaha yake katika kipindi cha uongozi wake na kuwashauri viongozi wajao kuwa na ushirikiano mzuri baina yao na wanafunzi pamoja na walimu.
Kwanza kabisa nafurahi kuweza kutumikia ndani ya mwaka mmoja kuwa kama mwenyekiti pamoja na uongozi wangu wote, kwa sababu tumeweza kufanya vitu ambavyo maybe tulikuwa hatuzani kama tunaweza tukavifanya, ila tumejikuta tumefanya. Kwa hiyo namshukuru Mungu, mimi na uongozi wangu wote tumeweza kuvifanya hivyo vitu na tumevifanya wote kwa pamoja. Maana tukiongelea kwamba Press Club ni sisi ni connection kati ya wanafunzi wenzetu pamoja na walimu. Endapo wanafunzi wenzetu wanakuwa na changamoto, tunaweza tunaconnectia na walimu, tunaweza kuzisolve. Changamoto ni nyingi sana tumekumbana nazo ambazo naweza nikaonyesha kwamba kulikuwa kuna connected kati ya walimu na wanafunzi.
Aidha, wanafunzi wa kitengo cha uandishi wa habari chuoni hapo wameupongeza uongozi huo kwani umefanya mambo mengi mazuri ikiwemo kwenye sekta ya michezo pamoja na kuboresha vifaa na kuongeza vifaa vya michezo.
Nikiongelea swala zima la uongozi wa Press Club uliopita, ni toka tumeanza chuo, kwa kweli ni uongozi ambao umejitahidi kufanya mengi mazuri, japokuwa hakuna mkamilifu, kuna machache, baadhi machache tu ambayo hajaweza kukamilisha, ila mengi walioahidi katika kampeni zao wameweza kukamilisha na wameweza kuyafanyia kazi kama uongozi wa Press Club. Rai yangu kwa uongozi unaokuja ni kwamba wafuate nyendo zote za uongozi uliopita. Kwa ushauri wanaweza wakafuata uongozi uliopita wakaangalia ni wapi walipofeli ili waweze kupata ushauri vizuri kwamba ni jinsi gani wanaweza kuendesha chama cha Press Club Chuo Kikuu cha Iringa.
Kuelekea maadhimisho ya uandishi wa habari, Chuo Kikuu cha Iringa kitengo cha uandishi wa habari kimeeleza namna walivyojipanga katika maadhimisho hayo. Pia wametoa maoni mbalimbali kuhusu siku hiyo. Glory Nkini ana undani wa taarifa hii.
Akizungumza na UoI Digital, meneja mkuu wa uandishi wa habari chuoni hapo, Crispin Nyomoy, amesema ni kawaida katika Chuo Kikuu cha Iringa kuadhimisha sherehe hizi za uhuru wa vyombo vya habari katika idara ya uandishi wa habari na kufanya maonyesho mbalimbali.
Imekuwa kawaida kwa Chuo Kikuu cha Iringa kuadhimisha sherehe hizi za uhuru wa vyombo vya habari kupitia idara ya uandishi wa habari. Kwa hiyo toka tuanze na mwaka 2013 mpaka sasa ni zaidi ya miaka 10 sasa tumekuwa na hii desturi. Kwa wanafunzi wanapofika kipindi hiki wanakuwa wanajiandaa wao wenyewe kuonyesha kazi zao za kitaaluma wanazofanya, lakini vile vile kufanya midahalo tofauti tofauti ambayo inakumbusha umuhimu wa waandishi wa habari na hasa vyombo vyenyewe vya habari vina mchango gani katika jamii. Kwa hiyo kwa mwaka huu wa 2024 tumejiandaa ambapo kutakuwa na maonesho mbalimbali kwa upande wa TV, kwa upande wa radio, PR na kwenye print media. Lakini kuna kundi lingine la wanafunzi tofauti na miaka mingine katika maboresho ambayo kipindi hiki tumefanya, kuna kundi lingine la wanafunzi litatoka nje kwenda kufanya CSR, ambapo tumeamua kuchagua shule za msingi na shule za sekondari ambazo ziko karibu na chuo. Twende tukawasalimie, tuwajulie hali majirani zetu, lakini tuone kuna kitu gani ambacho tunaweza tukasaidia pale pale katika hizo shule, hasa kwa upande wa wanafunzi kwenye vitendea kazi na mambo mengine kama hayo.
Aidha, wanafunzi idara ya uandishi wa habari wametoa maoni yao kuelekea kilele cha maadhimisho ya uhuru wa vyombo vya habari, huku wengine wao wakieleza sherehe hizo zitakuwa za tofauti katika mwaka huu.
Kwanza sherehe ni watu, na watu ndio wanaandaa sherehe, kwa hiyo watu wamejitokeza kwa wingi na watu wangu bado ninao, nishawapanga kuhusu kila kitu kuhusu sherehe yetu ya Media Day. Kwa upande wa TV tumejiandaa vizuri, tunasubiri siku zifike tuendeleze sherehe yetu.
Uzoefu niliokuwapo katika Media Day, nadhani mwaka huu itakuwa kivingine zaidi kutokana na watu jinsi walivyojiandaa na namna ambavyo Media Day ilivyofika kwa wakati, na hichi ndio kipindi ambacho ni maadhimisho ya Media Day.
Kiukweli Media Day ya mwaka huu itakuwa tofauti kidogo kwa sababu watu tumejiandaa. Imagine wiki nzima tuko kwenye maandalizi, watu wanafanya mazoezi, watu wana practice mambo mbalimbali. Ukiangalia Media Day ya mwaka huu ina utofauti kidogo na mwaka jana, kwa sababu mwaka huu kuna mambo yatajitokeza tofauti tofauti. Kwa mfano, kuna michezo mbalimbali, watu watakimbiza kuku, watu watacheza mpira, watu wataenjoy. Imagine kuanzia wiki iliyopita tuko kwenye maandalizi. Ushauri wangu ni kwamba ninaomba wanafunzi wote wa uandishi wa habari tuweze kushiriki hii Media Day kwa sababu ni mojawapo ya kujifunza kwa vitendo zaidi. Lakini isitoshe, leo hii Media Day tumeadhimisha katika chuo hiki, lakini pia tutakuwa live na vyombo vya habari kupitia gazeti, TV, redio na mambo kama hayo. Ninashauri wanafunzi wote tunaosoma uandishi wa habari na wanafunzi wanaosoma kozi nyingine tujitokeze kuhakikisha hili jambo ni la kwetu, lakini pia tukumbuke kuelimisha jamii kuhusiana na swala zima la Media Day. Lakini kumbuka tunakwambia kwamba mwandishi wa habari na mazingira yake, naiomba serikali ilitazame kwa jicho la pili.
Mtazamaji wa UoI Digital, tumeweza kupokea maoni mbalimbali kutoka kwa wanafunzi wa uandishi wa habari, lakini pia tumeweza kupokea maoni kwa wakufunzi wa uandishi wa habari wakizungumzia kilele cha maadhimisho ya Media Day. Nikiripoti kutoka hapa viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa, ni mimi Glory Nkini wa UoI Digital.
Naam, Glory Mkini anatukamilishia habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi zitakazoletwa kwako na Furahini Makeve.
Biashara wa bidhaa za mtumba za samani na kielektroniki eneo la Ngome Tumaini wameeleza mafanikio na changamoto wanazopitia katika biashara hiyo. Wakizungumza na waandishi wa habari kupitia UoI Digital, wafanyabiashara wa bidhaa hizo wamesema kuwa moja ya changamoto wanazopitia ni kukamatwa na baadhi ya bidhaa ya mali za watu wanazodai zimeibiwa. Aidha, mnunuzi wa bidhaa hizo ameeleza changamoto wanazozipata kutokana na kununua bidhaa hizo.
Kwa kweli katika swala zima la ufanyaji biashara changamoto ni nyingi, hususan katika kazi yangu mimi nafesiwa na changamoto moja kubwa sana ya kukamatwa na mali mbalimbali ambazo watu huwa wanadhania kuwa zimefanya nini au zimeibiwa. Kwa mfano, anaweza kaja mtu amekuletea TV, unamuuliza hiyo TV ina full documents, anakuambia ina box, ina receipt, basi unachukua. Lakini mwisho wa siku, siku zinaenda, mtu anakuja kusema niliibiwa TV inafanana na hii hapa, anaenda polisi. Askari wakija wanakuja kuuliza mali zote hizi zina receipt, huwa wanachukua mali ambazo zina nini, hazina receipt. Kwa hiyo ni moja ya changamoto. Hali kama hiyo imepelekea kurudi nyuma. Kwa nini? Kwa mtaji.
Kwenye changamoto ya wizi, kuna changamoto unakuta mtu anakuletea kitu. Watu wengi wanapouza vitu, kuna changamoto ya kutokuwa na risiti. Mtu alinunua kitu muda mrefu hana risiti, hana nini, kwa hatuwezi ku identify huyu mtu mali ya kwake sio ya kwake, sijui unanielewa. Kwa kuna vigezo tu utamuuliza kujiridhisha kwamba mali ni ya kwake, akakuthibitishia basi. Lakini dakika za mwisho unaweza kukuta mnaingia kwenye matatizo, unakuta labda ile mali ilikuwa ni ya wizi nini hivi. Kwa kuna changamoto ya kwenda polisi, kuna changamoto ya kupelekana kwenye hatua za kisheria za hapa na pale hivyo.
Lakini changamoto kubwa inakuwaga hasa kwenye bidhaa za kielektronikia, kwa mfano TV, redio pamoja na hivi pasi, majiko ya umeme, hizi kidogo zinakuwa. Lakini tofauti na hizi bidhaa za samani za kawaida hizi za mbao, hizi waga hazisumbui sana, sababu bidhaa za kielektronikia unakuta mali unabidi ununue ikiwa na risiti, na kama ni used basi inabidi iwe na risiti hata mtu wa kwanza mmiliki wa hizo mali. Kwa hiyo ndo tunafanya biashara kwa mtindo kama huo, yani tunanunua bidhaa kwa mtindo kama huo, tunapata leseni, tunapata risiti ya mtumiaji wa bidhaa kwa mara ya kwanza, na sisi pia tunaandikiwa risiti mpya.
Asante sana Furahini Makeve kwa habari hizo za biashara na uchumi. Na sasa ni wasaa wa habari za kimataifa, tutakuwa naye Pierre Akizimana.
Mapigano yanaendelea kati ya Israel na Gaza, na baada ya shambulizi la usiku kucha lililofanyika kusini mwa Rafah ukanda wa Gaza na jeshi la Israel, Jeshi hilo la Israel limechukua udhibiti wa mpaka unaokatisha kuingia Rafah kati ya Gaza na Misri, na huku matumaini ya sitisho la mapigano yakiwa matatani. Aidha, Wapalestina 20 wamefariki na wengine kadhaa wakijeruhiwa katika shambulio baada ya vifaru na ndege za kivita za jeshi la Israel kuonekana vikizunguka na kushambulia nyumba angalau 4 usiku kucha huko Rafah. Hata hivyo, viongozi wa Hamas walieleza kwa waandishi wa habari kwamba wamekubali pendekezo la sitisho la mapigano, makubaliano ya awamu ya tatu ambalo kila awamu itadumu kwa siku 42 na awamu ya pili kwa ajili ya Israel kuondoka Gaza. Pia kundi la watu wa Rafah lilionekana likishangilia baada ya kauli hiyo, ila Israeli imekataa mpango huo.
Everybody ask.
Kila mtu amemwambia Netanyahu asivamie Rafah licha ya onyo na maombi. Haya mashambulio yalianza jana usiku. Naogopa kwamba hii itasababisha vifo vingi, vifo vya raia. Chochote wanachosema kitatokea. Kuna watoto 600,000 huko Gaza watapelekwa kwenye maeneo yanayosemekana ni salama, lakini hakuna maeneo salama Gaza. Na huko katika taarifa za kisiasa nchini Marekani, mgombea urais katika nchi ya Marekani Donald Trump ameahidi kuwa akichaguliwa atarudisha sheria ya marufuku kusafiri kwa baadhi ya nchi zenye Waislamu wengi katika siku ya kwanza ya utawala wake. Aidha, Donald Trump aliwahi kufanya hivyo na kubadili wahamiaji mwaka 2016 alipokuwa rais, ikiwa ni lengo la kuzuia wahamiaji haramu kutoka nchi za Kiislamu. Hata hivyo, Donald Trump akiwa madarakani mwaka 2016 alizuia usafiri kwa nchi 7 zenye Waislamu wengi duniani. Sheria hii ilijadiliwa katika mahakama kuu ya Marekani na Joe Biden naye akafanya kampeni ya marufuku ya kauli hiyo ya kusafiri mwaka 2020 alipokuwa rais.
And we will keep radical Islamic terrorists.
Na tutaweka magaidi wa Kiislamu wenye itikadi kali nje ya nchi yetu kwa 100%. Hatuna chaguo.
We have no choice.
We have to be tough and we have to.
Itabidi tuwe wakali na tuwe salama.
You don't have to accept.
Unajua, sio lazima ukubali rais ambaye anatangaza chuki na kutengwa na Waislamu na kupiga marufuku kwa uongo kwa marufuku ya kusafiri kwa Waislamu.
Kabla ya kutimisha taarifa ya habari, tupate msamiati wa leo unaoletwa kwako na Mwanahija Masari.
Karibu tena mtazamaji wa UoI Digital. Karibu kwenye kipengele cha msamiati wa leo, kipengele ambacho kinakufanya uweze kupata misamiati mingi ya lugha ya Kiswahili. Na leo nimekuletea msamiati korona wenye maana ya mtambo wa kukobolea katani ili kupata nyuzi. Mara moja kwa moja ningependa tuungane na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wakitoa mifano ya sentensi kwa kutumia msamiati korona.
Kutokana na neno letu la leo ni corona, napenda kutunga sentensi moja. Corona yetu imeharibika, hivyo tunategemea kuifanyia marekebisho baada ya mwezi mmoja kwa ajili ya kufanya uzalishaji.
Kutokana na neno letu la leo, tunaenda kutungia sentensi neno ambalo linaitwa corona. Corona umekuwa ni mtambo ambao umetuingizia mapato mengi sana kwa mwaka huu.
Bila shaka umepata kuona wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wakitoa baadhi ya mifano ya sentensi kwa kutumia msamiati korona. Na mimi kabla sijatamatisha kipengele hiki cha msamiati wa leo, ningependa nikuache na mfano mfupi wa sentensi isemayo: korona nzuri ni ile ambayo inazalisha nguo nzuri. UoI Digital, tuhabarike kidigitali.
Na hii ndiyo maana halisi ya msamiati korona. Na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari. Kwa niaba ya chumba cha habari, napenda kukushukuru kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Ulikuwa nami Heri Eli, asante na kwa heri.